Ruhungwa, ni diwani kata ya Ng'ang'u.
Wananchi wategemee nini baada ya kuapishwa?
Wananchi wategemee ushirikiano mkubwa kutoka kwangu, lakini sivyo tu, tunaingia sasa kwenye mapambano na tuhakikisha tunapambana ili kuweza kutimiza yale ambayo tuliweza kuyaahidi kwa wananchi wetu.
Asante.
Neno nililonalo ni kwamba nawashukuru.
Jina lako?
Jina langu naitwa Haruna Masudi Kulwa, diwani wa kata ya Itetemia. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kufanikiwa na wananchi wameonyesha imani kubwa sana kwangu. Ninaahidi kwamba nitawatumikia kwa moyo wangu wote.
Wanaitetemia na wananchi wa Tabora wategemee nini?
Wanaitetemia na wana Tabora wote wanategemea kuwa mtumishi mwaminifu wao.
Mheshimiwa Julius K. Nyan. Mheshimiwa Chiku S. Mohamed. Mheshimiwa Oscar Mathias Lioba. Mheshimiwa Zinduna S. Kisamba ajiandae. Mheshimiwa Kananda Paulo ajiandae. Ali Mavumbi Ali ajiandae. Sharif Abdurrahman
Basi
ajiandae. Mheshimiwa Moro Juma Moro.
unasikia, ukifika pale fanya kama karatasi na yumba yumba. Safi sana.
Niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya uchumi, elimu na afya kwa kuweza kunichagua kuwa mwenyekiti wao wa kamati hiyo. Hongereni sana ndugu zangu. Kazi kubwa iliyopo mbele yetu, ile kamati ni kubwa, ina karibuni idara 10 ndani ya vitengo vyake. Kwa hiyo mkae mkijua kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zile peji au zile kurasa zilizosemwa 320 zilizopo, asilimia kubwa zipo kwenye kamati yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, itapendeza sana tukapeana ushirikiano wa dhati ili tuweze kuisimamia halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora, kuitoa hapa ilipo na kuipeleka hatua tunayokusudia. Yapo mambo mengi ambayo yametekelezwa, lakini nikushukuru sana mkurugenzi, kipindi tulipoondoka kuna mambo tuliyoyaagiza. Nilikuwa mwenyekiti wa kamati hii. Mambo moja tuliyokuwa tumeagiza ni kuhakikisha kwamba ile mikopo ya wajasiriamali inaendelea kutolewa. Mpaka sasa bajeti tuliyokuwa tumekisia ilikuwa ni shilingi milioni 440 na kidogo, lakini mpaka juzi tekelezo lililotekelezwa ni milioni 211 zilizotolewa. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliazimia kila zahanati iweze kufungiwa mfumo. Nashukuru wakati tunaondoka tulikuwa tayari tumefunga mifumo kwa ajili ya kudhibiti mapato. Kuna zahanati 5 ambazo mapato yake yanaendelea vizuri, naamini hivyo, ambapo zahanati hizo ilikuwa ni Kiloleni, Isevya, Town Clinic, Maili 5 pamoja na Manoleo ambako ninakotoka mimi. Lakini wakati huo huo tukaagiza zile zahanati 10 ambazo zilizobaki ziko kwenye zilizopitiwa na umeme na zenyewe kwenye bajeti tulibajeti. Naamini sasa waheshimiwa wajumbe wa kamati hiyo, nendeni mkalisimamie hilo ili muweze kuhakikisha kwamba zahanati zenu zinafungiwa huu mfumo. Faida yake ni kudhibiti upotevu wa fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la ujenzi wa zahanati ya Kidongo Chekundu, napo taratibu zilikuta tumeshazipitia. Sasa kazi yetu ni kwenda kusimama, kwenda kuhakikisha kwamba ile zahanati inasimama kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Kwa kuwa tayari baraza hili limeshaundwa, niwaombe tu ndugu zangu, twendeni tukashirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu tunaisogeza mbele. Ni imani kubwa tuliyoaminiwa na wananchi wetu. Sasa niwaombe tusiwaangushe. Majembe yalipo pamoja hayakosi kugusana. Kwa hiyo tunapogusana, jambo la kwanza tumtangulize Mungu, na tukishakuwa na hofu ya Mungu, naamini tutasameheana, na baada ya kusameheana tutasonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana.